Leo ni tarehe 31 Mei 2024. Ndugu mgeni rasmi, mkurugenzi wa chuo, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na wanachuo. Awali ya yote nipende kuwashukuru nyote katika kuitikia mwito wa kuja kushiriki nasi katika mahafali yetu hii ya kwanza katika ngazi ya tatu. Karibuni sana hapa chuo cha ufundi Tarime ili tusherehekee pamoja.
Taasisi inajiendeleza katika utafiti wa kubuni mambo ambayo bado yatakuwa ni ya msaada mkubwa katika ubunifu kwa vijana pamoja na jamii. Tunakwenda pia kushuhudia uzinduzi. Nitamkaribisha mkurugenzi wetu wa Profesa Mwera Foundation ambaye atautambulisha, kisha baadaye atakuja mtambulishe pia mgeni rasmi.
Awali ya yote nipende kuchukua fursa hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa kudra na rehema kwa kutuwezesha na kutufanikisha kufikia siku hii ya leo ambayo imekuwa safari ndefu kwa muda wa miaka 3. Vijana wamepitia changamoto nyingi mpaka kufikia hapa na wametukutanisha hapa kuja kuwapa hongera kwa kufikia hatua hiyo. Niliyesimama mbele yenu naitwa Hesbon Peter Mwera. Mimi ni mkurugenzi wa taasisi ya Profesa Mwera Foundation. Taasisi ya Profesa Mwera Foundation ndani yake ina bodi ya wakurugenzi. Ndani ya bodi ya wakurugenzi kuna uongozi, na katika uongozi tunaye mwenyekiti, makamu mwenyekiti, mhasibu pamoja na wajumbe. Kwa hiyo katika bodi kwa sasa mimi ndio niliyeteuliwa kuwa mwenyekiti wa kushika hiki kijiti, lakini nikifanya kazi kwa ukaribu sana na wakurugenzi wenzangu. Na ndani ya bodi ya wakurugenzi tuna mafaunda ambao ndio waasisi wa taasisi, akiwemo profesa mwenyewe, Profesa Peter Mwera Nyanguru, ambaye kwa siku hii ya leo, ndugu mgeni rasmi, alitamani sana kuwa pamoja nasi hapa siku ya leo, lakini kutokana na majukumu ameshindwa kufika hapa. Yeye ni mfugaji wa samaki, na bahati nzuri leo ulipoingia wakati unatembezwa katika mji wa Tarime ulifanikiwa pia kufika pale nyumbani. Kwa niaba amenitumia salamu nikufikishia salamu zake sana, na amesema karibu sana pamoja na wageni wengine wote, karibuni sana. Mimi ni mwenyekiti wa wakuu wa vyuo vya ufundi kanda ya Ziwa. Ndani ya kanda ya Ziwa tuna umoja wa wakuu wa vyuo vya ufundi. Kwa hiyo katika ule umoja tuliitwa kwenye interview, wadau wengi walijitokeza kugombania nafasi na mimi nikiwepo mmoja wao. Tulipitishwa kwenye interview ya kuandika pamoja na interview ya ufundi. Kwa hiyo mimi niliyesimama hapa mbele ni fundi. Ni fundi mimi, ni fundi mtaalamu wa mambo mengi. Vijana wangu wananijua kwamba mimi ni ufundi. Kwa ukienda kwenye MVM ni fundi, ukienda kwenye umeme ni fundi, ukija kwenye maabara wanavyotengeneza hapo na mimi ni fundi, ukienda kwenye mziki hapa ni fundi. Ndugu mgeni rasmi, mimi nipende kwanza kukupongeza sana kwa kujumuika nasi siku hii ya leo. Taasisi ya Profesa Mwera Foundation ni taasisi ambayo imejikita zaidi kubuni mikakati na mipango ya kusaidia jamii, haijajikita katika kutengeneza faida. Kutokana na hilo, tuliwiwa kuanzisha chuo cha Tarime Vocational Training College ambacho ndio wahitimu wake wapo hapa, Tarime Mchanganyiko Secondary School ambayo kwa sasa hivi wao wamekwisha funga. Kuna shule ya msingi pia Mwera Vision Primary School. Wazazi mnaweza mkaleta vijana wakaja kusoma hapo. Tarime Mchanganyiko tuna nafasi na chuo bado pia tuna nafasi. Tumeanzisha jogging club ya kufanya mazoezi, Mwera Jogging Club. Kwa hiyo hii ni klabu ambayo tunakuwa tunapenda kuweka ukakamavu kwa vijana. Hatupendi kuzalisha vijana regerege, maana dunia sasa inahitaji vijana wakakamavu. Kwa hiyo mimi nipende kupongeza wazazi wanaochukua hatua katika kuwafikisha vijana wao katika taasisi za kielimu. Inakuwa ni sehemu mojawapo ya kuwawezesha mbinu kadha wa kadha za kuweza kukabiliana na changamoto za kiafya, ambapo wataalamu wanasema Katika mtaji wa kwanza wa mwanadamu ni afya. Kutokana na hilo, tumeanzisha jogging club kuhakikisha vijana wanafanya mazoezi. Sio tu vijana, lakini hata staff. Ukiangalia staff asilimia kubwa humu ni wana mazoezi. Kwa nipende kuchukua fursa hii kwanza kabisa kuishukuru serikali kwa kutupatia ushirikiano ulio mzuri, hasa baada ya kutambua nia yetu kwamba ni njema katika jamii. Moja ya jukumu tunaloshirikiana na TAMISEMI ni kuhamasisha vijana kujiunga na vyuo vya ufundi Tanzania nzima. Kwa hiyo kwa nafasi hii nipende kuwapongeza sana wahitimu. Nyie katika kundi kubwa la wengi, nyie ni wachache ambao mmemaliza. Kwa hiyo mnategemea mwende muwe chachu nzuri, mwende muwe viongozi kwa wenzenu wale ambao hawakupata fursa ya kujiunga katika vyuo hivi. Kwa hiyo tunategemea mwende muwe watu wa mapinduzi na muwe wazalendo wa kutii na kufuata sheria na maelekezo mtakayokuwa mnapewa katika mazingira yenu ya kazi. Ndugu mgeni rasmi, mimi nipende kukupongeza binafsi. Wewe ni mtu wa watu na ni kiongozi wa mfano na ni mtu kati ya watu. Sio kila mtu ni mtu kati ya watu. Kuna sifa zinazotofautisha, lakini wewe ni mtu kati ya watu. Mimi nipende kukupongeza sana kwa hilo. Umeleta mabadiliko mengi ndani ya kanda ya Ziwa, na hata wakuu wa vyuo na wamiliki wa vyuo wote wanakuappreciate. Tumekuita wewe kwa makusudi kabisa ili uweze kuona mazingira yetu ya chuo na uweze kuona vijana wako ambao leo tumehitimisha ngazi ya NVA level 3. Baada ya hapa inatakiwa sasa mpande ngazi ya diploma. Tusajili, inatakiwa sasa tusajili NVA level 4 up to level 6. Na mtu atakaye kwenda kutusaidia ni huyu mgeni rasmi, ndio atakaye kwenda kutusaidia kuhakikisha tunasajili. Na mimi mgeni rasmi, ukitufanikishia hili jambo mapema kwa namna utakavyokuwa umetuwezesha kutusaidia, fani zitakazogusa hawa vijana kuanza hizo ngazi za diploma, mimi naahidi chuo kitawasomesha bure ili wao wapate.
Asanteni sana ndugu mkurugenzi wa taasisi ya Profesa Mwera Foundation, meneja management ya taasisi, lakini pamoja na watendaji wote. Awali ya yote napenda kuungana nanyi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kututunuku uhai. Tupo hapa leo, hatimaye tumefanikiwa kuzindua programu hizi ambazo tumeziona hapa na nimezizindua mwenyewe. Nachotaka kusema ni kutoa pongezi kubwa sana, lakini pia na shukrani. Nami niseme kwa niaba ya serikali kama alivyosema mkurugenzi, kwa sababu mimi ni kiongozi wa serikali, ninawapongeza sana Profesa Mwera Foundation. Ninaipongeza taasisi hii kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya. Mmewagusa sana jamii ya Watanzania, sio tu hapa Tarime, sio tu mkoa wa Mara, lakini mmefanya kwa nchi nzima. Sasa Profesa Mwera Foundation wameona hapana, mbali na gharama iliyopo, kuna watu wanaweza wakakosa fursa, wasiwe na uwezo, lakini pia hata wale wenye uwezo wanaweza wakasaidiwa kwa kupatiwa elimu bure. Sasa wamelifanya hilo awamu ya kwanza. Huu ni mpango wa awamu ya pili ambao tumeuzindua leo. Niwaombe wanafunzi walengwa wale tuliokuwa kidato cha nne, fursa ya kusoma bure katika taasisi ya Profesa Mwera ipo wazi. Changamkieni fursa. Ni wasi wazazi, walezi, lakini hata na nyie wahitimu pamoja na wanachuo wanaoendelea na masomo, muwe mabalozi wazuri, waambieni wenzenu fursa ipo. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nashukuru chuo cha Profesa Mwera kwa kuniwezesha kufikia hapa, na pia nawashukuru wazazi kwa kuniwezesha kufikia katika ngazi hii na walimu pia kwa ujumla. Nafurahia ngazi hii ya lab assistant kwa sababu nimeweza kujua mambo ya hospitalini ya viwandani pia.
Nawashukuru wazazi wangu kwa kunifikisha hapa Profesa Mwera Foundation. Pia namshukuru mkurugenzi wetu wa taasisi ya Profesa Mwera Foundation kwa kuweza Kwa kuweza kunifundisha na kunilea mpaka leo nimefikia hapa kuhitimu. Asanteni.
Ni fursa nyingi ambazo nimezipata kupitia idara yangu, ambapo nimeweza kujifunza kuweza kufunga kamera, kuweza kufunga transformer, uwezo wa kufunga wiring za majumbani na viwandani katika mwaka wangu wa tatu. Hivyo sina mengi, ningependa kuwakaribisheni chuo cha Tarime Vocational Training College.